Habari za wakati huu ndugu mtazamaji wa Galaxy TV Tanzania, karibu tena kwenye kipindi cha habari 10 zilizotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Utakuwa nami mtangazaji wako Jackson Geoffrey, lakini kabla hatujaanza kuziangalia habari hizo tupate mapumziko mafupi na tukirudi tutaanza moja kwa moja kipindi chetu. Asante sana kwako wewe mtazamaji wa Galaxy TV, nikukaribisha katika kipindi hiki moja kwa moja tuweze kuanza, lakini kabla hatujaanza kukuletea habari hizo nikukumbushe kusubscribe, kucomment, kushare na kulike kupitia akaunti zetu za Galaxy TV Tanzania. Na tuanze na habari ya 10 ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Habari hii inasema urejeo wa NBC Tanzania Bara. Hii ni ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Baada ya muda mrefu kutochezwa, hatimaye imerejea na vigogo wa soka Tanzania Simba na Yanga wameweza kucheza mechi zao za kwanza katika raundi ya pili. Walianza Young Africans katika dimba la KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam, wakiwakaribisha Kagera Sugar kutoka pale mkoa wa Kagera, na mechi hiyo ikaweza kumalizika kwa Young Africans kushinda mabao 4-0 na kujikusanyia alama 3 kibindoni ambazo ziliwafanya moja kwa moja wakaenda katika nafasi ya kwanza kutoka nafasi ya pili ambapo walikuwepo. Mabao hayo yalifungwa na Clement Mzize, Mudathir Yahya, Pacome Zouzoua pamoja na Kennedy Musonda aliyetokea benchi kuchukua nafasi ya Prince Dube. Na siku ya Jumapili watani zao wa jadi walikuwa pale katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi katika mkoa wa Tabora wakikaribishwa na Nyuki wa Tabora United, na wakaweza kuibuka na ushindi wa magoli 3, kitu ambacho kiliwafanya warudi kwenye nafasi yao ya kwanza wakiwa na alama 43, tofauti ya pointi 1 na wapinzani wao Young Africans. Simba wamecheza mechi 16 kama ilivyo kwa Yanga, wameshinda mechi 14 wakipoteza moja na kutoa sare moja. Yanga wao wamecheza mechi 16 wakishinda 14 wakipoteza mechi 2 huku wakiwa hawana sare yoyote. Na habari ya 9 ambayo tumekuletea ama tumekuandalia kwa siku ya leo ndugu mtazamaji ni Chuo Kikuu cha Dodoma kilipata mwaliko kutoka kwa waziri wa Wizara ya Elimu na Mafunzo kushiriki katika uzinduzi wa sera ya elimu ambao ulifanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center pale katika jiji la Dodoma, na uzinduzi huo uliweza kufanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Uzinduzi wa sera hiyo mpya ya 2014 toleo la 2023 uliweza kufanyika kuiangazia mambo mbalimbali ya kielimu, huku Dr. Samia Suluhu Hassan akitoa tamko kwamba ataenda kuongeza maslahi ama ataiangazia zaidi sekta ya elimu, kwani ndio sekta mama ya sekta zote nchini Tanzania. Habari ya 8 ambayo tumekuandalia ndugu mtazamaji ni jeshi la Uganda kuimarisha ulinzi katika eneo la mashariki mwa Kongo. Hii ni kutokana na vita ambayo inaendelea katika mji wa Goma kati ya waasi wa M23 na wanajeshi wa jeshi la Kongo. Uganda wanasema hivyo ili kudhibiti makundi yenye silaha kuweza kutumia fursa hiyo ama ugomvi huo kuweza kujinufaisha kutokana na mzozo huo ambao unaendelea kati ya Kongo na waasi wa M23, huku Kongo wao rais wao akidai kwamba Rwanda ndo wako nyuma ya hili sakata. Tuendelee kufuatilia tujue nini ambacho kinajiri kutokana na mzozo huo. Habari ya 7 ni kwamba maelfu ya vijana kutoka Bukavu katika nchi ya Kongo wamekusanyana na kuandaa ama kujiandaa kwa ajili ya kukabiliana na jeshi la waasi wa M23 wakiwa tayari kuitetea Bukavu ama kuitetea Kongo na amani yake na maslahi yao kwa ujumla, ili waweze kupambana na jeshi hilo la waasi ambao wanatajwa baada ya kuishika sehemu kubwa ya Goma. Sasa wanaelekea katika mji wa Bukavu pale Kivu, na lengo lao ikiwa ni kuchukua mji mkuu wa Kongo, Kinshasa. Habari ya 6 inasema bunge lapitisha azimio la kumpongeza rais kwa kufanikisha mkutano wa nishati. Huu ni mkutano ambao ulifanyika katika jiji la Dar es Salaam ukikutanisha nchi mbalimbali za mataifa ya Afrika na ajenda kuu ikiwa ni nishati. Na tayari moja ya mafanikio ya mkutano huo Ni mitambo ambayo itafanikisha nishati ya bwawa la Mwalimu Nyerere imekabidhiwa kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa moja kwa moja wa ajenda hiyo ambayo ilijadiliwa katika mkutano huo ambao ulifanyika katika jiji la Dar es Salaam na Tanzania wakiwa kama wenyeji chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wa nchi ya Tanzania. Habari namba 5, naona wa DRC yazitaka klabu za Arsenal, PSG pamoja na Bayern Munich kuondoa kandarasi yao na Rwanda. Hii inasababishwa tu na ule mzozo ambao unaendelea kati ya waasi wa M23 na Congo, huku Congo wao wakisema kwamba wakidai Rwanda wako nyuma ya M23. Kwa hiyo wametaka vilabu ambavyo vina ile logo ya Visit Rwanda ikiwa ni Arsenal, PSG pamoja na Bayern Munich kuweza kuondoa kandarasi hiyo ama kuondoa huo udhamini kutoka kwa Rwanda. Udhamini huo unasababisha Rwanda itangazike zaidi kimataifa na duniani kote, ambapo wanaongezewa soko la utalii ama ajira mbalimbali katika taifa lao. Kwa hiyo DRCCONGO wametaka kandarasi hiyo, hizo timu ziweze kutoa kandarasi hiyo, kwani Rwanda wanaonekana kukiuka haki ambazo Kongo wanatakiwa kuzipata kutokana na kutajwa kuwa wako nyuma ya waasi wa M23 na wanawapa nguvu katika vita ambayo inaendelea kati ya Kongo na waasi hao wa M23. Habari ya nne ni vita ya DRC inatajwa kuwa kilio katika jiji la Dar es Salaam. Hii inatokana na malori mengi ya mizigo kukwama kule katika mji wa Goma na kutelekezwa bila ulinzi wowote. Kwa hiyo bidhaa hazijulikani zitaelekea wapi kutokana na kushindwa malori hayo kufika katika mji wa Tanzania, ambapo ilitajwa madereva zaidi ya 40 wameweza kurejea wao kama wao, lakini wametelekeza malori hayo kutokana na vita ambayo inaendelea kule Goma, na ilisababisha waweze kutelekeza malori hayo na kuyaacha bila ulinzi wowote. Kwa hiyo mizigo ambayo walikuwa wameifuata ama ilitakiwa ifike kwa ajili ya biashara jijini Dar es Salaam haijaweza kufika. Kwa hiyo imekuwa kilio kwa wafanyabiashara wengi katika jiji la Dar es Salaam na kusababisha mizigo hiyo ipotee, ambayo itasababisha hasara katika biashara zao, ikiwa haijulikani mzozo huo utaisha lini na kama mizigo hiyo itafika salama tena katika himaya zao mjini Dar es Salaam. Na habari ya tatu inasema kiongozi wa M23 ameapa kuendeleza mashambulizi katika mji wa Bukavu pale Kivu, na lengo lake akisema ni kuiteka kabisa Kinshasa na hatimaye kuipindua mazima serikali ya rais wa Kongo Bwana Felix Tshisekedi. Ndo lengo kuu ambalo kiongozi wa M23 amesema, na akisema akiwatangaza waasi hao wa M23 kama ndo wamiliki wapya wa pale katika mji wa Goma, na bado mashambulizi akisema kwamba yataendelea kuelekea Bukavu na hatimaye mji mkuu wa Kongo Kinshasa kwa ajili ya kumpindua Rais Felix Tshisekedi wa pale katika taifa la Kongo, huku rais yeye mwenyewe akisema kwamba yuko tayari kupambana na waasi hao wa M23 na atahakikisha anashinda vita hiyo na kuinusuru Kongo kutwaliwa na waasi hao wa M23. Tukiangazia habari ya pili, ajali ya ua watatu Moshi. Hii ni taarifa ambayo imetokea pale Moshi, ajali iliyohusisha basi la Easter Luxury Coach iligongana uso kwa uso na gari dogo aina ya Toyota RAV4 na kusababisha ajali ya watu watatu. Watu watatu hao wanatajwa kufariki ni wale waliokuwa katika gari dogo aina ya Toyota RAV4 ambayo iligongana na gari hilo la abiria na kusababisha vifo vyao, na huku taarifa zikisema tayari miili ya watu hao waliofariki tayari imeweza kutambuliwa na ndugu zao na taratibu za mazishi zitafanyika ili waweze kuhifadhiwa katika nyumba zao za milele. Hii ni ajali mbaya ambayo imetokea pale Moshi, na sisi tunawapa pole wale ambao wamefikwa na msiba huo. Mungu awalaze mahali pema peponi wale wote ambao wameweza kufariki ama kutangulia mbele za haki. Lakini kabla sijakuletea habari ya kwanza, nikukumbushe tena usisahau kusubscribe, kucomment na kushare pamoja na kulike kwenye akaunti zetu za mitandao ya kijamii. Tunafahamika kama Galaxy TV Tanzania.
Na sasa naomba nikuhitimishie kwa kuletea habari ya kwanza ama habari namba 1 ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji wa Galaxy TV. Hii inasema majina ya viongozi mbalimbali serikalini katika nchi ya Tanzania yamedaiwa kutumika katika utapeli wa kimtandao. Hii imezungumzwa na spika wa bunge Dr. Tulia Ackson akithibitisha kuwa jina lake yeye mwenyewe amepata taarifa limetumika katika utapeli sehemu mbalimbali wa kimtandao. Na waziri wa mawasiliano, teknolojia ya habari Jerry Silaa amewataka wananchi kuwa makini katika matumizi ya mitandao ya simu na kutojoin ama kufuata linki ambazo hawazifahamu, pia kutotoa namba za siri kwa watu ambao hawafahamu. Pia Dr. Tulia Ackson ameongeza kwamba nchi ambazo wanatembelea wao hawasikii tatizo hilo la kutapeliwa kwa kutumia majina ya viongozi, lakini wananchi wa Tanzania wameendelea kutapeliwa, hii ikimshangaza na akisema kwamba yeye kama spika wa bunge anawezaje kupiga simu kwa mwananchi wa kawaida na kumwambia kwamba ana foundation ambayo inatoa mikopo ama habari nyingine ambazo zinapelekea utapeli wa kimtandao. Kwa hiyo akiwataka wananchi wawe makini kutosikiliza taarifa ambazo hawazijui kutoka kwa watu ambao ni matapeli wa kimtandao. Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji wa Galaxy TV, kwa siku ya leo tunahitimisha. Tukutane wakati mwingine. Naitwa Jackson Geoffrey, endelea kuifuatilia Galaxy TV Tanzania.